Asante sana kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kinakufunza mengi kuhusiana na masuala ya ukulima. Mwanzo kabisa tumeangalia makala ambayo yanamhusu Wambui ambaye ni mdogo wa umri, lakini sasa tuzame tumwangalie Ian ambaye bado ni mdogo sana wa umri akiendeleza makala yafuatayo. Bila shaka katika shamba lako kuna mengi ambayo unakumbana nayo, hasa kuangalia kwamba masikio nambari yake inawekwaje na vile vile kule kucha inafanyweje. Ninaye mtaalam ambaye ni Gen Z mdogo sana huu bingwa, lakini atatuelekeza tueleze kuna nini inafanyweje katika shamba letu ili uhakikishe kwamba ukwendi hasara, unafahamu kupitia kwenye rekodi. Utaangalia pia idadi ya wale wanyama wako shambani. Bingwa, vipi?
Poa sana.
Nashukuru sana, asante kwa kutupokea. Naomba ujitambulishe kwa kuniambia jina lako, kisha utuambie hasa kile ambacho umeshikilia kwa mkono wako.
Karibu sana. Kwa majina ni Githua Ian, aka I go by the brand name The CEO. I'm a paravet. I work with Acacia Vets Breeders as a paravet. And whatever I have in my hands are the ear tags that we use in tagging of our animals, our kids, when they are born. Because this is the first thing that is done for labeling the animals. Because as you have noted that these tags are in different colors. There is green one, there is a blue one, there is a yellow one. Mostly we use three colors because they symbolize the three sires we have in our farm. Annually, most of the time in our farm, we only have three sires. When a kid is born, the kid that belongs to a certain sire, maybe a sire A, sire B, sire C. Sire A will use all the kids that were sired by the sire A, we use the green tags. The one that was sired by sire B, we use the yellow color. The one that was sired by sire C, we will use the blue tags.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hapo ni kwa masikio sasa.
Hapa ni kwa masikio, labeling.
Okay. Okay.
Yeah.
Angalia hapa mbele kuna aina ya taa, umuhimu wake hasa katika eneo ambalo wale wanakondoo wanakaa ni upi?
This one we call it a brooding lamp. We use mostly the first days because, as you have noted, in the area we are in, it is a windy environment, so kuna baridi. So ku avoid hiyo, we use kupea the kids joto, we use the brooding lamps. These are also they are used during poultry rearing because, as you know, they emit heat. So it supports the kids to grow faster.
Okay. Turejelee sasa swala la kuondoa mkia wa yule mwanakondoo, inafanyaje? Ni utaratibu gani ambao tunaofuata?
The first week, that is the first routine activity we conduct in our farm every first week, where we dock the kids. First we dock, for the rams, we dock them at a certain position. We position the bands at a certain point. For the ewes, we position them in a different position. The reason for docking is one, hygiene. The other reason for docking is during mating, the ewes. You know, when the ram is mating a new, ukiangalia kondoo ako na mkia. Ukiabakisha hiyo mkia, kwa during mating itakuwa na shida kidogo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, hiyo itarahisisha kweli kweli katika ile hali. Sasa wakati unataka kuangalia ile temperature ya yule mwanakondoo wako, ni nini hasa unafaa kuwa nacho, na vile vile utajuaje kwamba ni nzuri? Na je, kuna wakati mwingine unaangalia temperature inakwenda juu, na ni nini inaweza kuwa inasababisha?
Even for farmers, the only thing that you need to have in your farm as a basic commodity, it is a thermometer. Before you call a vet, first of all, make sure you have taken measurements of the temperature of your animals so that the vet can, it is easier to diagnose what is the problem and the vet will know where to start.
No. Utajuaje kwamba hii temperature iko sawa, na ikikwenda juu inasababishwa na nini?
For every animal, there is that range. The moment you measure your animal temperature, it is supposed to range from 37 to 39. There between. Ukiona imepita, kuna shida mahali. Ikipungua, kuna shida mahali.
Nieleze hiyo shida, nitake kujua ni gani inaweza sababisha ifanye upate umeenda hata mpaka 41, 42.
Shida mingi zinatokezeanga about discomfort. Maybe the animal iko na bloat, maybe it is sick, there is an outbreak of a disease, there is infections. Mashida mingi ndio zinaleta mambo ya temperature. Tukifanya docking, the moment we are doing the tail docking, uliona the moment we did the tail docking, the animal became discomfortable. And the moment we took the temperature after, uliona ime range inachezea 40 because the animal is uncomfortable.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwenye shamba pia utagundua kwamba yule kondoo ana kucha refu. Nitahakikishaje kwamba kucha zake zimefupika na ni kwa nini?
We use, in our farm to control the overgrowing hooves, we use a shear where we trim the hooves.
Mostly it is because of one, to avoid cases of foot rot and foot diseases. Kuna magonjwa mingi zinapata wanyama miguuni where maybe bacteria they accumulate.
Okay.
So to avoid that one, you have to trim your, it depends, because like in a farm we conduct it maybe twice per year because the animals are moving a lot. Because of the friction that they are causing around, miguu yake inaenda, hiyo inajitrim naturally tu juu ya floor huku nje.
Oh, okay. Oh, okay.
But for those one who conducts zero grazing, they have to make sure that it is a routine activity happening in the farm.
Okay.
Yeah.
Kuna rekodi, namna mnatunza rekodi za hawa wanakondoo na kondoo vile vile ni vipi katika shamba?
What we do in our farm, ina happen this way. The moment a kid is born, we have the sire and the dam. Every kid born, we have a record system. We have a manual and a digital one. On the digital one, we have the database system so that we can be able to track down that kid until it leaves the farm to then maybe a new owner or maybe mahali itafikisha. Whatever we do in record keeping, we ensure that we have the sire and the dam. So we tunafuatilia generation. Then on our record keeping, utapata tumefuatilianisha mpango. Vaccination day, of trimming, the moment is docked, those kind of activities tunaziengage kwa. So the moment you maybe you buy a kid from us, a new from us, tutakupatia that record so that you can continue with the same procedure.
Okay. Sasa bingwa, asante sana, umetufunza kweli kweli. Kwako nyumbani, huyu bingwa mdogo sana lakini anamiminika maarifa, unamuita Gen Z, wale watu wadogo lakini wanafahamu mambo sana kule shambani. Ametuelekeza kutoka kwa masikio kwenda kule kwa mkia, na vile vile akatufunza namna ya kuondoa kucha ambazo ni refu kwa kondoo wetu kule shambani. Shikilia papo hapo, kwa sababu najua kwamba utakuwa mwenyeji wetu. Tunasema hivyo kwa sababu wewe mwanafunzi unaandika kisha baadaye unatekeleza kule nyumbani. Chukua kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Kuna bingwa anaitwa Daniel kutoka Kitengela anasema hello young man. Nashukuru sana, najua ni mzee anafuatilia na vile vile.